Wetu, uliahidi utalipa, lakini haufanyi kama ulichoahidi. Sasa chagua moja katika mawili, ubaki na mali, ama ubaki na mke wako,
Kama ni kafara nimeshatoa. Nimetoa kafara ya ng'ombe, nimetoa kafara ya mbuzi, na hata rafiki yangu kipenzi Juma nimemtoa kwa ajili yenu. Leo naniambia mke wangu, hapana, hiyo haikubaliki,
Hao hawakukupendi kama anavyokupenda yeye. Moyo wake umejaa kwako, na hiyo ndio kafara nzuri sana kwetu. Baki na mali, ama baki na mke.
hiyo haiwezekani na haitowezekana, haitowezekana kabisa. Nampenda mke wangu, nimefanya mengi ya kuyafanya katika hilo. Hapana, hapana, ni bora mimi mnitoe mimi kuliko mke wangu ninayempenda. Haiwezekani.
Mume wangu, vipi?
Mke wangu,
Mbona unaongea peke yako vipi?
hamna mke, niko sawa, niko sawa tu.
Uko sawa kweli?
Nimesema niko sawa mke wangu.
Hali mke wake anampenda na huku magano anamzonga, wakwatarini kwa tenga, atafanya nini ili achague mali ama mke wake anayempenda kweli? Hayo magano, achague mali ama mke wake anayempenda kweli? Hayo magano.
Shemu.
Shemu wako nani? Namtaka Laini.
Kuna mtu wako.
Njoo. Ah, baby. Ah, baby.
Hi, yaani unajichekesha kabisa.
Feti.
Kwa taarifa yako sijaja hapa kwa ajili ya kujibebisha. Nimekuja hapa kufuata simu yangu niliyokununulia siku ya birthday yako.
Ah, Feti.
We!
Mbona kichaa?
Yaani una mapenzi? Mimi sija hapa kwa ajili ya mapenzi. Nimekuja kufuata simu yangu baba, nipe simu yangu.
Sikia.
Wewe, wewe, wewe. Tusitafutane Laimu. Tusitafutane. Sawa? Wewe unajua malaya? Mwenyewe na uweza, nipe simu yangu.
Serious, Feti. Kwani Feti mimi na wewe tumegombana nini nyumbani? Mbona kama unanishangaza?
Wewe, yani haya mapenzi yako sijui unajifanya peleka huko, mimi hapa nilichokuja kufuata ni kitu hichi kimoja. Simu yangu baba, nipe simu yangu.
Feti. Nimekuwa serious mpenzi wangu, nakuomba.
Nimekuja kufuata simu, sijaje kufuata mapenzi hapa.
Okay, Feti. Punguza sauti.
Nipunguze sauti? Yaani naanzaje kwanza kupunguza sauti kwa mfano? Mimi nakudai simu yangu ya 500,000, alafu nipunguze sauti? Na nataka simu yangu.
Mimi bado nakupenda Feti. Alafu iko kitu ambacho unaniletea wewe ni kitu cha kunishangaza sana. Yaani nashangazwa na mambo ambayo unaniletea kwa sasa hivi Feti. Please nakuomba.
Kwa hiyo wewe mimi usiniletee Kiingereza chako.
Calm down please, nakuomba.
Yaani masuala ya Kiingereza mimi usiniambie kabisa. Nipe simu.
Ulipopokea utajiri wetu, uliahidi utalipa, Lakini haufanyi kama ulichoahidi. Sasa chagua moja katika mawili, ubaki na mali, ama ubaki na mke wako.
Feti, mimi nakupenda mpenzi wangu. Please nakuomba. Alafu mbona alotokea juzi mbona ni mambo ya kawaida sana Feti.
Ya kawaida kwako. Mimi kwangu nzo kuwa bado anaishi. Na nataka simu yangu.
Hebu jaribu basi hata kuniangalia.
Jamani, lete simu mpaka naanza kupiga makelele kila mtu anini nitumbe faida tu. Nipe simu baba, nipe simu.
Acha hizi.
Ah, naomba simu.
Feti nakuomba mpenzi wangu, hebu jaribu.
Nipe simu Laimu, nipe simu.
Feti please nakuomba.
Laimu, nitakuaibisha. Nitakudhalilisha wewe mbele za watu hapa.
Feti. Da, sawa, okay fine.
Aya, naomba simu.
Mimi nimekosea Feti, nakuomba. Mimi nimekosea. Nakuomba unisamehe mpenzi wangu. Nakuomba.
Baba, mimi sio Mungu. Mimi sio Mungu. Naomba unyanyuke. Kama simu ipo ndani, katoe ndani kanifuatie simu yangu, nipe. Nipe niondoke. Simama. Jamani. Wewe vipi?
Sikia nikwambie Feti. Em kuwa mstaarabu basi. Kuna watu huko wamelala. Kuna wajirani huko wananisikiliza.
Ndio nataka sasa wasikie vizuri kwamba wewe hapo wewe ni malaya.
Mbona unaniaibisha Feti?
Wewe ni malaya. Ehe, wasikie vizuri.
Mbona mimi bado nakupenda Feti?
Mimi sikupendi. Mapenzi yangu mimi na yeye ameshaisha. Nilichokufuata hapa simu basi.
Feti, jaribu kukumbuka kwamba wewe ndio uliniahidi kwamba unanipenda. Feti, hakuna mtu mwingine ambaye ameniahidi mimi ananipenda isipokuwa wewe Feti. Leo unaniambia mimi malaya Feti.
Tena ulio kubu, sio malaya tu. Wewe ungekuwa una mapenzi ya dhati wewe ungefanya kile ambacho umekifanya, eh? Eh? Tustaniane. Sawa eh?
Feti, nakuomba please. Basi sawa, mimi nimekosea. Mimi ndo nimekosea, mimi hapa ndo nimekosea. Naomba unisamehe.
Siwezi. Siwezi, siwezi, siwezi. Full stop. Nataka simu. Lime nipe simu, Lime nipe simu jamani, nipe simu. Nini shida?
Feti, kwani una kitu gani wewe? Mbona unakuwa hivyo Feti? Kitu gani?
Wewe. Wewe. Naomba simu. Baba, hebu unijue mimi.
Karibu.
Asante. Unatumia naye?
Ndio natumia.
Basi naye tumia.
Asante. Karibuni.
Ah, asante.
Ndio mwana.
Nini shida?
Mr. Paul,
Yes, Fahad.
usalama wa familia yangu ni mdogo sana. Tena nakosa hata amani ya moyo wangu.
Fahadi,
Naam.
pesa ulizonazo, pesa zilizopo, unashindwa kutumia pesa yako kulinda familia, mpaka unasema usalama ni mdogo, ilhali pesa unayo. Are you serious, my brother?
Unijui Lime vizuri.
Kosa gani ambalo mimi nilifanya Feti?
Wewe kosa ambalo ulifanya ulijui. Naomba simu yangu. Naomba simu yangu, sijakuzalilisha Lime. Naomba simu yangu.
Okay, fine. Mimi nimekubali nimekuwa malaya. Nimefanya vitu vyote vibaya kwako. Hakuna hata jema ambao wewe unalikumbuka Feti.
Babangu sitaki story. Nini nipe.
Okay, fine Feti, nakuomba. Please. Calm down.
It calm down.
Simu yako utapata. Usinishushe thamani na kuomba.
Haya. Fanya hivyo, fanya haraka.
Shika simu yako. Simu gani unakuja kunipiga piga kelele hapa?
Eti simu gani ya kelele? Si hey. Hii simu ndio unalingia wewe. Si ndio unalingia unachika nini? Jichekeshe wewe, sitaki mijiksi yako. Wewe vipi?
Wewe vipi? Ha? Alafu sikia nikwambie, siku nyingine ukiona kuja, usio kuja kwangu wewe. Kama mimi malaya mwenyewe malaya.
Wewe vipi wewe?
Hizo pesa nilizokuwa nazo ndio chanzo na sababu ya matatizo yote na kuweka usalama mdogo wa familia yangu. Unakumbuka ndugu yangu, maisha nilikuwa naishi ni heri kipindi kile. Nilikuwa sina kipato kikubwa, nilikuwa naishi kwa amani kuliko sasa. Kipato ninacho kikubwa, lakini sina amani. Ni kweli kabisa misemo inayosemwa ni heri kula ugali tembele na ukashiba kuliko kula biriani ndotoni.
Sikuelewi. Sikuelewi tatizo ni nini? Hebu niweke wazi. Nini shida?
Sogea mbele. Sogea, we sogea. Nimekuona. Sogea, sogea. Sogea mbele. Sogea. Sogea.
Kumbe ni wewe.
Ndiyo. Nimekuta hapa kuna jambo nataka nikwambie. Na jambo hilo kuhusiana na huyo mpenzi wako Himu. Mimi najua unifahamu, ila mimi nakujua vizuri tu. Himu pale unapomuona, kula yake, kuvaa kwake, kulala kwake, pale anapoishi, yote ni juu yangu mimi. Mimi ndo namlipia kodi, mimi ndo namvisha, mimi ndo namlisha. Kila kitu.
Ndugu yangu, ni kama
Ulipopokea utajiri wetu, uliahidi utalipa, lakini haufanyi kama ulichoahidi. Sasa chagua moja katika mawili, ubaki na mali, ama ubaki na mke wako.
Kama ni kafara nimeshatoa. Nimetoa kafara ya ng'ombe, nimetoa kafara ya mbuzi, na hata rafiki yangu kipenzi Juma nimemtoa kwa ajili yenu. Leo naniambia mke wangu, hapana, hiyo haikubaliki,
Hao hawakukupenda kama anavyokupenda yeye. Moyo wake umejaa kwako, na hiyo ndio kafara nzuri sana kwetu. Baki na mali ama baki na mke.
hiyo haiwezekani na haitowezekana, haitowezekana kabisa. Nampenda mke wangu, nimefanya mengi ya kuyafanya katika hilo. Hapana, hapana, ni bora mimi mnitoe mimi kuliko mke wangu ninayempenda. Haiwezekani.
Mume wangu, vipi?
Mke wangu.
Mbona unaongea peke yako vipi?
Hamna mke, niko sawa. Niko sawa tu.
Uko sawa kweli?
Nimesema niko sawa mke wangu.
Yeah. Okay.
Ndio hivyo ndugu yangu.
Sawa, sasa.
Naam kaka.
Yeah. Sikiliza nikwambie. Mizimu yetu unajua, ukishaingia kwenye hii kazi huwezi kutoka, never. Hakuna namna nyingine Fahad, hakuna namna nyingine. Hapa cha msingi solution ni hii moja, sacrifice maisha ya shemeji, mtoe mkeo, mtoe mkeo, utapata mwingine.
Haiwezekani.
Kwa nini isiwezekane? Pesa ipo, mke utapata mwingine.
Katika hili siwezi. Na unafahamu fika ndugu yangu ninavyompenda mke wangu.
Mpaka maradhi. Kwa hiyo mimi nachokuomba, kama umeamua kuachana naye, achana naye mazima, maana atakuharibia future yako. Baki na ndoa yako, tulia na mume wako. Basi. Yangu ni hayo tu.
Leo unaniambia nimtoe? Hapana. Haiwezekani. I can't.
Pesa ipo, mke utapata mwingine, mtoe mkeo, maliza hii kazi. Okay, sasa Fahad, wewe unajua kwenye jambo hili wanachama wenzetu wengi wamepata matatizo baada ya kutimiza masharti. Na sharti hapa moja ni la kumtoa mke pamoja na kuwa unampenda. Vinginevyo hapa utapoteza kila kitu pamoja na maisha yako wewe.
Samahani brother. Samahani, sijui tunaweza tukazungumza kidogo kama hutojali.
Haina shida.
Okay. Fine. Nisizunguke sana kimaneno, lakini kiufupi brother, mimi naitwa Rahim. Ya, ni kijana ambaye nakaa mazingira haya karibu.
Sawa, nakusikiliza.
Okay. Lakini ni mtu ambaye pia anatoka na mke wako.
Hili tatizo lako limeshakuta watu wengi. Watu wengi kwenye chama chetu, wewe unajua watu wameshakutana nalo, lakini bado wametumia njia mbadala na mambo. Huwezi kupoteza pesa na kila kitu hata kidogo, hata kidogo. Kumbuka pesa ndio kila kitu, na tunapata pesa kwa njia hizi. Inabidi sasa uiombe mizimu. Wewe unajua, uiombe mizimu ikupe njia nyingine mbadala ya kufanya Tofauti na ya kumtoa mkeo. Lakini uiombe mizimu ikupe njia nyingine ya kufanya. Lakini pia ukumbuke, weka kwenye akili yako, njia hiyo pia ina madhara makubwa.
Kumbe inawezekana.
Ya, inawezekana watu wanafanya. Watu wanafanya kuomba njia mbadala, mambo yanakwenda. Lakini usisahau inawezekana, lakini ina madhara makubwa kwako. Haina shida.
Nitaifanya.
Yeah, okay.
Nitaifanya hiyo kazi kwa bidii zote.
Yes. Yes.
Soon tu nitafanya.
Siwezi
Naomba unisamehe kwa hilo kwanza.
Kwa hiyo wewe ndiye
Ya, ndo mimi naitoka na mke wako. Lakini kama nilivyotangulia kusema kwamba naomba unisamehe katika hilo ndugu yangu. Nakuomba sana. Kwa sababu hata ninachokifanya pengine nahisi pengine inaweza ikawa sio kitu kizuri. Lakini kiufupi tu kwamba mke wako toka nimeanza kuingia naye katika mahusiano amenifanya mimi niishi katika maisha ya shida sana. Amenifanya nimegombana na mpenzi wangu ambaye alikuwa ananilipia kodi, alikuwa ananifanyia kila kitu. Bro, kwa hiyo nilikuwa nakuomba kama itawezekana ndugu yangu, jaribu kuzungumza na mke wako. Na ikiwezekana mwambie hata basi anisaidie kwa lolote basi. Maana hata pale penyewe anapoishi kodi yangu inaisha miezi na sina cha kulipa. Sielewi naishi vipi. Yule mpenzi wangu nilikuwa namtegemea nimeachana naye bro.
hivi ndugu, wewe uko sawa kweli?
Brother, mimi niko serious alafu nakwambia vitu kama hivi kwa unaniambia sipo sawa. Yaani mpaka nimesimama hapa nakwambia mambo kama haya namaanisha bro.
Wewe hauko sawa.
Brother. Brother.
Shemvi,
Sawa.
samahani kwa usumbufu. Unajua nilichokuitia hapa ni kuhusiana na bwana mkubwa Rahimu. Sijui umeonana naye siku mbili hizi.
Sijaonana naye.
Ana shemeji, kusema kweli Rahimu anaishi maisha ya ajabu sana sasa hizi. Yaani yamekuwa ni maisha ya ovyo ovyo ovyo. Anaishi maisha magumu sana na hana msaada mwingine wote zaidi yako, sababu wewe ndio ulikuwa unamsaidia kwa kila kitu pale, ulikuwa unamlipia kodi, unamsaidia na mambo mengine. Sasa kusema kweli saizi yani hana mwelekeo wowote, yupo yupo tu, muda wote anakaa na kufikiria, yani maisha yake yameharibika sana. Kwa nilichokuitia, naomba msamehe ndugu yangu. Kwa hiyo msamehe tu, murudiane shemeji.
Kwanza hapo tu nikurekebishe. Mimi sio shemeji yako. Ushemu mimi na wewe umeshaishaga muda. Alafu kingine nikwambie tu, Rahim siwezi kurudiana naye kwa sababu mimi sijaona yani mwanaume yani wa design ile. Kwanza najuta hata kuwa na mwanaume wa aina ile. Kwa sababu yani kodi ni kwamba namlipia mimi. Sijui mavazi mimi, chakula mimi, malazi mimi, yani kila kitu ni juu yangu mimi. Alafu anakuja kunifanyia ushenzi kama ule.
Ila tambua shemeji, yule naye ni binadamu na kila binadamu ana madhaifu yake. Mimi nahisi kwamba yale aliyofanya ni ubinadamu tu, yeye mwenyewe hakudhamiria kufanya yale, tufanye ameisha, kwa sababu yule hawezi kuishi bila wewe. Yaani wewe ndo kila kitu katika maisha yake. Maisha anayopitia saizi ni maisha magumu sana. Angalia, ni binadamu mwenzako shemeji, msamehe.
Mimi Rahim mbona nimeshamsamehe. Lakini kurudiana naye tu yani siwezi. Hilo tu nikwambie. Na ndio maana hata siku zile nilipoachana naye nikaenda kupima, hapa niko na afya njema, sitaki tena mazoea naye.
Mimi nahisi adhabu uliompa inamtosha.
Kama ni kujifunza ameshajifunza kwa kutosha shemeji. Tambua Rahimu hawezi kuishi bila wewe. Yaani hawezi kabisa.
Unajua unachekesha. Unachekesha sana. Hasa hawezi kuishi bila mimi. Mimi ni Mungu wake. Au mimi ni pumzi yake. Mimi ndo nampatia pumzi yeye. Mimi siwezi. Sawa. Yaani kama ndio hicho umenitoa ndani huko, mimi nilikuwa nafanya mambo yangu, umenitia hapa upumbavu huo, siwezi. Naondoka.
Shemeji lakini Shem.